Ndoto ya Nebukadneza ndio topic yangu siku ya leo. Biblia inasema kwamba Nebukadneza akawa ameiteka nyara taifa la Israeli. Na alipowateka nyara akasema atafutiwe vijana wenye nguvu na vijana wenye akili. Kati ya wenye akili mmoja wao alikuwa ni Danieli, kijana aliyemjua Mungu wake. Biblia inasema kwamba wanaomjua Mungu wao watafanya mambo makuu. Danieli alikuwa ndiye ameandika yale maandiko ya kwamba wanaomjua Mungu wao watafanya mambo makuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa siku moja huyu mfalme wa Babeli ambaye ni Nebukadneza akaota ndoto. Na alipoota ndoto kulikuwa na Wakalidayo, waganga na wachawi na wasihiri na pia wenye hekima wa Babeli wakati ule. Akawaita ili wamwambie ndoto na tafsiri yake, kwa sababu aliota na akasahau ile ndoto yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa pale baada ya kuwa amewaita, wakamwambia mfalme, tupe ndoto ambayo uliota nasi tutakupa tafsiri. Mfalme akamwambia hata neno lenyewe liniondoka, ile ndoto yenyewe niliota na nikasahau. Ndiposa wakamwambia, kama huwezi ukatupa ndoto uliyoota, basi na sisi hatuwezi kukupa tafsiri yake. Mfalme akamwambia, kama hamtaniambia ndoto na tafsiri yake, basi inawapasa mfe. Ikawa hawezi kabisa. Ndio Danieli, kwa sababu alikuwa katika hiyo listi, akasikia kwamba wanafaa wauawe kwa maana hawajapeana ndoto na tafsiri yake. Akamwendea Arioko ambaye alikuwa ndiye amewekwa kuua wale watu ambao mfalme alisema uawe. Akamwambia, nipeleke kwa mfalme, ama enda umwambie mfalme anipe muda nami nitampa ndoto na tafsiri yake. Ndio leo nataka nikuambie ile ndoto ambayo mfalme Nebukadneza aliota na pia tafsiri yake kulingana na vile Danieli aliipeana. Katika kitabu cha Danieli mlango wa 2 mstari wa 31 inasema hivi: wewe e mfalme uliona na tazama sanamu kubwa sana, sanamu hii ilikuwa kubwa sana na mwangaza wake mwingi sana. Ilisimama mbele yako na umbo lake lilikuwa lenye kutisha. Mstari wa 32. Na sanamu hii kichwa chake kilikuwa ni kichwa cha dhahabu safi, kifua chake na mikono yake ni fedha, tumbo yake na viuno vyake ni vya shaba, miguu yake ni ya chuma, nyayo za miguu yake nusu chuma na nusu udongo. Mstari wa 34. Nawe ukatazama na hata jiwe likachongwa bila kazi ya mikono, nalo jiwe hilo likapiga sanamu miguu yake iliyokuwa ya chuma na udongo, ikaivunja vipande vipande. Bwana Yesu asifiwe sana. Danieli akawa amempa Nebukadneza ndoto kulingana na vile ameota. Sasa nataka tuangalie tafsiri yake kulingana na vile Danieli alieleza. Mstari wa 39. Danieli akasema kwamba, ewe mfalme, ulipokuwa unaota uliona kichwa cha dhahabu, na kile kichwa ni ufalme wako ambao ni ufalme wa Babeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika ile sanamu pia kifua chake na mikono yake ilikuwa ni ya fedha, na huu ni ufalme wa Uajemi na Umedi ambao utakuja baada yako. Akamwambia kwamba katika ile sanamu pia tumbo na viuno vyake vilikuwa ni vya shaba, na huu ni ufalme wa Ugiriki chini ya mfalme Alexander the Great. Akamwambia kwamba miguu yake ilikuwa ni ya chuma, ambao ni ufalme wa Rumi ya kipagani. Akasema pia nyayo za miguu yake ilikuwa ni nusu chuma na nusu udongo. Hapo ndio nataka tutige ama nieleze zaidi. Inasema katika mstari wa 41 kwamba na kama vile ulivyoziona hizo nyayo za miguu na vidole vyake kwamba ni nusu udongo wa mfinyanzi na nusu chuma, ufalme ule utakuwa ufalme uliogawanyika. Yaani ule ufalme kama vile umeona kuna chuma na kuna udongo, ule ufalme utakuja kugawanyika, na huu ni ufalme wa Warumi. Baadaye unaona ama wakati ule walikuwa wametawala, unaona kwamba yalitokea mataifa mengine kama Ujerumani, Ufaransa, Uingereza, yalitokea mataifa mengine yakagawanya ufalme wa Rumi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tupige hatua kidogo katika mstari huo. Lakini ndani yake zilikuwako nguvu za chuma. Yaani ndani ya yale mataifa yote ama zile falme zote kulikuwa na nguvu ya chuma. Nataka tuangalie nguvu ya chuma inatajwa ni gani. Mstari wa 42 nasema, na kama vidole vya zile nyayo vilikuwa nusu chuma na nusu undogo, kadhalika ufalme ule utakuwa nusu una nguvu na nusu yake umevunjika. Biblia inasema kwamba ule ufalme utakuwa pande moja uko na nguvu ambao ni ufalme wa chuma, na pande ingine utakuwa umevunjika. Ufalme huu wa chuma ni ufalme wa mpiga Kristo. Lakini huu ufalme uliovunjika ni ufalme wa wafalme ambao ni wanadamu kabisa. Unajua mpiga Kristo ni mtu ambaye atakuja. Ako na mwili wa mwanadamu lakini ni malaika wa kuzimu. Ako na mwili wa mwanadamu lakini ni shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo Biblia inaposema kwamba ule ufalme utakuwa uko na nguvu, ni ule ufalme wa mpiga Kristo ambao utainuka siku za mwisho, na hata leo umeinuka nyakati hizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyakati hizi napoongea ama wakati napoongea, bado mpiga Kristo yupo na anaendelea kujitia nguvu, anaendelea kutengeneza mifumo tofauti tofauti kama mifumo ya afya, anatafuta watu wake anaweka kule, mashetani waliovaa miili ya wanadamu anaweka kule, ili siku moja akuje kutawala, na atakuja kutawala tu. Lakini Biblia inasema kwamba baada ya pale utashangaa kwamba jiwe lililochongwa bila kazi ya mikono, nalo hilo likaipiga sanamu miguu yake iliyokuwa ya chuma na undogo, ikafunjika vipande vipande. Huu ni ufalme wa Yesu Kristo. Wakati ule ufalme wa mpiga Kristo utakuwa umetawala, kuna jiwe itakuja iipige ile sanamu miguu yake. Miguu yake ina maana kwamba wakati wa utawala mpiga Kristo, Yesu Kristo atakuja. Ukisoma katika kitabu cha Korintho wa kwanza mlango wa 10 na mstari wa 4, ile jiwe ama ule mwamba ni Yesu Kristo ambaye atatokea ili kuja kuleta utawala wake. Na ndio maana ukiangalia ama tukirudi nyuma kidogo, utajiuliza swali, mbona shetani atavaa mwili wa mwanadamu ili kuja duniani? Namba 1, ili achangamane na mbegu za wanadamu, kama vile Biblia inasema katika kitabu cha mlango wa 45 nasema, na kama vile ulivyokiona kile chuma kimechangamana na undogo wa matope, watachangamana nafsi zao na mbegu za wanadamu, lakini hawatachangamana kama vile chuma kisivyoshikamana na undogo. Watajaribu hawa mashetani kuoana na wanadamu ili waone kwamba watatoa mbegu ya mwanadamu, kuharibu mbegu ya mwanadamu, lakini haitawezekana. Kwa sababu gani? Kwa maana imeandikwa katika Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini watakuwa wanajaribu kuchangamana? Ili kuharibu ile mbegu ya mwanadamu, ili Yesu akija apate kwamba hakuna mwanadamu, hakuna mtu anaweza kuokolewa, wote ni mashetani. Namba 2, watachangamana na wanadamu ama watavaa hii miili ya wanadamu wakiwa malaika, ili wamsaidie mpiga Kristo, waingie katika mifumo tofauti tofauti ya utawala, ya tawala za wanadamu, ili kuhakikisha kwamba wamsaidia mpiga Kristo. Tawala kama waingie kama mifumo kama ya afya, mifumo ya ulinzi, na ndio sababu unaona kwamba korona ilitokea katika mifumo ya ulinzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpiga Kristo amekuwako hata wakati wa Yesu Kristo. Kuna watu waliishi wakati wa Yesu Kristo ambao si watu, walikuwa ni malaika waliovaa maumbo ya wanadamu. Na ndio sababu ukiangalia Biblia takatifu unaona kwamba Yesu akakutana na watu fulani, badala awaite watu akawaambia, enyi kizazi cha nyoka na wana wa nyoka, katika kitabu cha Mathayo 23 mstari wa 33. Penginepo Yohana Mbatizaji akakutana na watu wanataka kubatizwa, lakini akiangalia ni malaika wa kuzimu, akawaambia enyi wazao wa nyoka. Kwa hivyo hao watu wamekuwapo, hao malaika wa kuzimu, hao mashetani wamekuwapo. Na pia katika kitabu cha Mathayo 12:34 utapata kule Bado yapo. Barikiwa.